Katika video hii tuna maswali mawili, na swali la kwanza ni la dondoo, na dondoo lenyewe ni: ubao huu utakuwa msaidizi wangu wa pili, wa kwanza ni Mungu. Sasa wakitaka kunimaliza waingie humu, niwaombee Mungu kabla ya kunikatakata na wanangu. Humu sitoki ng'o, hata kwa upanga. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hii. Swali la B, tambua maudhui mawili yanayojitokeza katika dondoo hili. Swali la C, fafanua maudhui uliyotaja katika B yanavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Swali la pili, riwaya ya Nguu za Jadi imesheheni jazanda, jadili. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hii, na msemaji ni Mangwasha. Anajizungumzia yeye mwenyewe ama ni uzungumzi nafsia wa Mangwasha, na mahali alipo ni kanisani, na hii ni baada ya kuongeza ubao kwenye mlango kuzuia maadui waliowafurusha makwao kuingia mle kanisani. Swali la ba, tambua maudhui mawili yanayojitokeza katika dondoo hili. Tuna maudhui ya dini, na kama tunavyoona msemaji anasema msaidizi wake wa pili ni ule ubao na wa kwanza ni Mungu. Pia tuna maudhui ya ukatili, ambapo Mangwasha anasema wakitaka kuingia wamkatekate na wanaye, ule ni ukatili. Swali la cha, fafanua maudhui uliyotaja katika ba yanavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Na kwanza tulipata maudhui ya dini, na dini ni imani inayohusiana na kuwapo kwa Mungu au miungu katika jamii fulani. Wenyeji wa Matango wanapochomewa nyumba zao wanakimbilia kanisani ili kujisitiri. Jambo hili linaonyesha kwamba jamii inayozungumziwa ya wanamatango ina washiriki wa dini ya Kikristo kutokana na kuwepo kwa maabadi hayo, na pia wanahisi wako salama kanisani. Hoja nyingine ni kuwa Mangwasha anamwamini Mungu. Anasema msaidizi wake wa kwanza ni Mungu, na kuwa wakija maadui atawaombea Mungu kabla wamkatekate. Hoja nyingine ni kuwa Sauni anamwamini Mungu, hasa anapomwambia mkuu wa kitengo cha jinai kwamba wao watalindwa na Mungu. Maudhui ya ukatili nayo, ukatili unatokana na moyo mgumu kiasi cha kuweza kutekeleza mauaji au kuleta hasara na mateso kwa wengine. Na ukatili wa Sagilu unabainika anapoagiza maziwa ya watoto yenye sumu bila kujali maisha yao. Na pia vile vile Sagilu anapomtesa Mangwasha kimawazo, huku akihatarisha ndoa yake kwa kutumia pesa kumlewesha Mrima hadi Mrima akawa mlevi na mwishowe kuachishwa kazi, ni ukatili. Pia hoja nyingine ni kuwa Sagilu anashiriki katika kupanga njama ya kuwachomea Waketwa makazi yao, ili yeye na jamaa ya Mtemi wafaidi kisiasa. Na hoja nyingine ni kuwa Mtemi Lesulia anampangia Lonare mauti kwa sababu za kisiasa, na anapanga kutekwa nyara kwa Lonare ili asiwe katika kinyang'anyiro wakati wa uchaguzi. Hoja nyingine ni kuwa mwanasheria Mafamba anatumiwa kuendeleza ukatili wa Mtemi Lesulia pale anapotimuliwa kutoka katika ofisi za serikali bila kujali kazi aliyoifanyia serikali hiyo dhalimu. Hoja nyingine ni kuwa Mtemi Lesulia anawapa vijana pesa wakati wa uchaguzi wa mchujo na kuwaamuru waharibu zoezi hilo ili mwishowe yeye na Sagilu wapate kuwashinda wapinzani wao. Hakujali iwapo vijana hao wangeuliwa na askari walinda usalama wala kujali rai za mwanawe Ngoso. Hoja nyingine inaonyesha ukatili ni kuwa Siaba anashirikiana na Sagilu kuwachomea Waketwa nyumba zao, na pia anakubali kusimamia ujenzi wa ua katika makazi ya Waketwa ilhali anajua kwamba kitendo kile ni cha ukatili na dhulma kwa Waketwa. Hoja nyingine ni kuwa Siaba anawapelekea Mrima na Mangwasha zawadi ya harusi akiwa na lengo la kuwaangamiza. Anawapelekea bomu kuwalipua kama zawadi ya harusi. Ule ni ukatili. Hoja nyingine ni kuwa swali la pili, riwaya ya Nguu za Jadi imesheheni jazanda, jadili.
Jazanda ni mbinu ya kisanaa ambapo jambo hulinganishwa na jingine kwa kutumia lugha fiche. Mambo huelezwa kwa kutumia lugha ya kimafumbo. Hoja moja ni kuwa anwani ya riwaya ya Nguu za Jadi ni ya kijazanda. Nguu ni kilele cha mlima na kitamathali nguu ni vikwazo au matatizo yanayokwamiza maendeleo ya kijamii kama vile ukabila, unyanyasaji wa wanawake, ubabe dume, uongozi mbaya, umaskini, ukosefu wa ajira, ufisadi na kadhalika. Hoja nyingine ni kuwa Mtemile Sulia analinganishwa na mjusi kafiri. Kitendo cha mjusi kafiri kuingia kwenye shimo huku akiotea chakula cha mchwa sawa na mchwa wenyewe ni jazanda ya uongozi mbaya wa Mtemile Sulia. Hoja nyingine ni kuwa mchwa ni wananchi wa kawaida na nao viongozi kama vile Mtemile Sulia ni mjusi kafiri ambao wanafakamia kila kitu kiasi kwamba wananchi wa kawaida wanabaki katika dhiki kubwa, na hii ni jazanda. Hoja nyingine inayodhihirisha jazanda ni kuwa Sihaba anatumia gari jekundu katika shughuli zake. Rangi nyekundu ni jazanda ya hatari, na mwanamke huyu ni hatari kwani amejaribu kuwadhuru Mangwasha na mumewe wakati wa harusi yao na pia kuhusika katika kuteketeza nyumba za Waketwa. Hoja nyingine ni kuwa ndoto anayoota Mangwasha ni ya kijazanda. Anaota akikabiliwa na moto mkubwa huku akikimbizwa na jinyama la kutisha. Moto huo ni kisengere mbele cha moto unaoteketeza makao ya Waketwa kule Matango, na lile jinyama la kutisha ni Sagilu anayemhangaisha Mangwasha. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu anamlinganisha Mtemile Sulia na sindano yenye uzi ambayo haiwezi kukosa kushona. Hii ni jazanda inayoashiria kwamba Mtemile Sulia anadhibiti vyombo vya dola na kwa sababu hiyo ana uwezo wa kubatilisha matokeo ya kura hata akishindwa. Hoja nyingine ni kuwa siku ya uchaguzi mkuu miale ya jua ilianza kuremba mbingu kwa rangi nzuri ya kuvutia. Hii ni jazanda ya matumaini kwa nchi ya Matuo, kwani kiongozi mwenye maono kama vile Lonare anachaguliwa kuwa mtemi mpya. Hoja nyingine ni kuwa kuna jazanda ya siafu wengi wanaofanya msafara. Siafu hawa wanafanya kazi kipunda, lakini wanaokula ni wengine. Siafu hawa ni wananchi wafanyao kazi kwa bidii, lakini wanaofaidika ni watu wachache, hasa wenye ushawishi mkubwa nchini na viongozi. Hoja nyingine ni kwa kuungana kwa Ngoswe mwana wa Mtemile Sulia na Mashauri ambaye ni mwanawe Sagilu ni jazanda ya vijana kuungana katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Hapo mbeleni walishirikiana na wazazi wao katika kuifilisisha nchi. Hoja nyingine ni kwa mwandishi anasema kwamba Sagilu alipanda upepo na sasa alikuwa akivuna tufani. Hii ni maana kwa maovu aliyofanya Sagilu sasa alikuwa yanamsababishia matatizo katika maisha, kwani hata mwanawe Mashauri alishaungana na mpinzani wake wa kisiasa ambaye ni Lonare. Hoja nyingine ni kuwa Saoni anamuuliza Mrima kama anaweza kumsalimia mtu aliyekunja ngumi. Mtu anayerejelewa hapa ni Sagilu ambaye hana nia nzuri na Mrima, na kule kukunja ngumi ni jazanda ya mtu aliye tayari kupigana nao. Hoja nyingine ni kwa Kifutana Nzia mkewe Mtemile Sulia ni jazanda ya mwisho wa ufisadi. Mwanamke huyo alishiriki pakubwa katika kuendeleza ufisadi kwenye utawala wa mumewe, na kufa kwake ni ishara ya mwisho wa ufisadi. Hoja nyingine ni kwa Lonare kuamua kumpinga Mtemile Sulia kisiasa kunalinganishwa na kutia kichwa chake kinywani mwa simba, kumaanisha kwamba hatua hiyo ilikuwa ya hatari, kwani alikuwa anahatarisha maisha yake, na baadaye anaonekana akitekwa nyara kabla ya uchaguzi mkuu na hatimaye kupatikana akiwa amejeruhiwa vibaya.